Timu ya taifa ya ndondi imeimarisha mazoezi yake tayari kushiriki mashindano ya dunia ambayo yatafanyika mjini Belgrade, Serbia. Wakati huo huo, SS Assad imepanda daraja kushiriki ligi ya NSL msimu ujao. Mengi ni katika mseto wa spoti ambao unafuata, umeandaliwa na mwanaspoti Yoshua Makori.
Kocha wa timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad Benjamin Musa amekuwa akiwanoa mabondia 13 wa kiume ambao wataiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika mjini Belgrade, Serbia kati ya Oktoba 24 na Novemba 6. Miongoni mwa waliomo kikosini ni mabondia wawili walioshiriki Olimpiki ya Tokyo, yaani nahodha Nick Commando Okoth wa uzani mwepesi na Elia Jowi wa uzani mzito.
Hakuna injury yoyote kwa wachezaji. Nafikiri sasa tuko katika position ambayo kwamba tunafanya polishing movements na speed works, speed bag drills za speed, pad drills za speed ili kutuwezesha tuwe tayari kabisa.
Wakati huo huo, ni rasmi sasa SS Assad ya kaunti ya Kwale itashiriki ligi daraja la pili humo nchini maarufu kama NSL msimu ujao. SS Assad ilishinda Luanda Villa mabao 2-1 katika fainali iliyokuwa uwanjani Camp Toyoyo. Kwingineko, 360 FC ilinyakua taji la ligi ya Nairobi Magharibi ilipoishinda KSG Ogopa mabao 2-0 katika uga wa ligi ndogo. Mabao yote ya 360 yalipachikwa kimiani na Adams Nyambane. Kutokana na ushindi huu, 360 itakutana na mabingwa Nairobi Mashariki Eastleigh Youth katika fainali ya kusaka ubingwa Nairobi Oktoba 24 uwanjani ligi ndogo.
All the champions in sub-county, we are promoting them to the county league, and then all the champions in the county league, we are promoting them to regional league, and then the champions from the regional league are promoting them to the National Division 2. In total, we had 28 teams playing the regional leagues, which were in two zones. We had Zone A, Zone B.